Kweli ni huzuni kwa familia kumpoteza mtoto ambaye amemaliza tu kidato, amemaliza darasa la 8. Mwanafunzi aliyeangaziwa na runinga ya KTN News na kuwasha moto kwenye mtandao wa jamii kutokana na uweledi wake wa kutangaza taarifa za habari kwa njia ya kipekee alipata alama ya 404 katika matokeo ya mtihani uliokamilika wa KCPE. Ian Lagat, ambaye ana ndoto ya kuwa mwanahabari katika siku zake za usoni, anakumbana na changamoto ambazo anahisi huenda itamnyima nafasi ya kutimiza ndoto yake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Ni elimu pamoja na mtaala wa umilisi CBC linaendelea kwenye mji wa Kapsabet.
Usogora wake wa kutangaza taarifa za habari ulionekana kumfanya kuwa kipenzi cha Wakenya wengi kwenye mtandao wa jamii. Naye hakuwaangusha, alipata alama ya 404 kwenye matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2023.
Pongeza KTN for standing with us and more so standing with Ian Lagat. From the other day mlipeleka hawa to Nairobi mpaka siku ya leo you come to celebrate with.
Nilikuwa natarajia alama 430, lakini hata kuwa kati ya wale 8,523 ambao walipata alama 400 na zaidi, si mbaya vile.
Performance wa wakati alikuwa bado hafikishi alama 400, alikuwa na 376 na saa hii amefikisha 400.
Ian ambaye licha udogo wake ameonyesha dalili ya kutamba kwenye tasnia ya wanahabari na ana matumaini ya kujiunga na rubaa ya kimataifa.
Kapsabet Boys imenitia motisha sana, na hivyo ningependa kujiunga na shule hiyo, na hapo nitie jitihada za mchwa, na baada ya hapo nitakapoenda chuo kikuu nisomee wanahabari, na Mungu akipenda nijiunge na shirika la wanahabari kule Uingereza, BBC.
Lakini licha ya furaha na nderemo, Ian Lagat ana dukuduku moyoni mwake. Anatupa kumbukizi ya changamoto alizopitia kabla ya kukwangura alama ya 404.
Jambo hili limekuwa likitufanya sisi, hasa mimi, nasoma hadi usiku zaidi kurekebisha wakati ambao nimepoteza wakati wa kutafuta pesa.
Mazingira telezi anamoishi na kazi ya kijungujiko ya wazazi wake kumemtamausha.
Naomba mhisani yote akiwa ni gavana, waziri, mwakilishi wadi, mbunge na hata rais ikiwezekana aweze kujitolea ili kunifadhili katika masomo yangu ili niweze kutimiza ndoto zangu.
Kwa Ian akiweza kupata ufadhili, tuko na matarajio mema, ataweza kuzoa alama ya A.
Sasa nikiwa nimejizolea alama 404, tunaupa kwa heri mfumo wa elimu wa 844 ulioanzishwa mnamo mwaka 1985 na sasa umechukua takriban miaka 38. Kwa hivyo tunaukaribisha mfumo wa elimu wa umilisi, yani CBC. Katika ulingo wa spoti nampisha Elvis Lagat.
Natumai umeshinda vyema. Jambo na katika habari za michezo. Tukisonga mbele ni kwamba timu ya Manchester United ilimenyana na timu ya Luton Town, ambapo timu ya Manchester United iliwacharaza bao 1 bila jibu. Nampisha Elvis Kosgei kwa maelezo zaidi.
Wanasema kwamba aliyekupa ulema ukupa na mwendo. Kwa Ian Lagat aliyekuangura alama ya 404, anahisi atafanya vyema hasa katika masomo yake ya shule ya upili, jambo ambalo linamchochea mdogo wake Elvis Lagat katika kukitononoa kipaji chake na kuwa mtu bora katika siku yake. Alafu Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo bunge la Nandi Hills, kaunti ya Nandi.
Hongera sana kwa Ian Lagat na Mola atamjalia kufikia ndoto zake zile ambazo